Hello, everybody. I hope you're having an amazing weekend. Today, I'm excited. I'm excited because I'm meeting someone that I have been seeing online. I've seen a lot of her content online. We are in Kitengela at the main stage, and this lady anaitwa Mlami, aka Wamasaababy. Her story is quite interesting, so I'm looking forward to it. Ye ni makanga hapa kwa stage na dere pia saa zingine, so we'll be talking to her, we'll be walking with her, atuambie zaidi ya kazi yake and why she came here and settled here and so much more. So guys, join me on the Netwalking TV as we talk, walk, eat, drink with none other than Mlami. Hello.
How you doing? How you doing, pretty woman?
I'm good. How are you?
Uko aje?
It's good to see you.
Karibu Dusty South.
Oh, inaitwa Dusty?
Yes. Dusty South.
Dusty.
Yes, ni ya vumbi hapa, vumbi inakuanga vizuri.
Yeah. Hapa vumbi nayo imekita.
Yes. Yes.
Uko aje?
Niko poa, uko aje?
Niko fiti, nimekutoka kwa job.
Hapana. Hata ndo nangoja gari yangu, ndo umeona nimekaa kaa hapa naitegea iingie.
Oh. Ehe.
Yes.
Wase hapa washakuzoea.
Washanizoea, hata naona watu wanasuka maybe sana sana juu yako sasa. Yes. Karibu, karibu.
Jueni sura ya kawaida hapa wewe.
Ah, hii kwanza wanajuanga huwa amekuja kusumbua. Yes. Ehe, karibu.
How long have you been here? How long have you done this?
Done document wise officially 10 years this year.
Yeah. Yeah. No way.
Yes. Nilianza 2016 March ndo nilianza kutokea, nikaanza kutrend, nikatokea na documents.
2016, yeah. Yes.
Yes, but then before tuseme foot soldiers, sahi wanajiitanga foot soldiers.
Yeah.
Nilianza kitambo kitambo sana. Yes, nikifuatana.
Oh, ili ukipata tu masquad squad nini nini.
Yes. But officially 10 years.
10 years.
Yes. 10 years.
Tell me your story. Like, niko tu na maswali mob, Mlami manze.
Uliza, tuko hapa. Yes. Tuko hapa. Wamasale wa time yangu ni yako.
Manze.
Yes.
Tell me about ulizaliwa wapi, umegrow wapi, familia yako iko wapi?
We na we sawa.
We kabisa, hii ni we.
Tukitembea sijui nitatuma nani, nikiona dinga naona tukirudi hivi. For now let us just walk.
We ukiona tu dinga tutaenda, nataka tu kuona umedandia.
Yes. Now my father came here in 1971.
Okay.
Yes, my mother 1976 from Italy.
From where? Okay.
Yes. Walikuja voluntary through the mission, through the Catholic mission.
Oh.
Then wakapatana, wakapendana, wakaoana, wakasettle Kenya.
Hapa. Okay.
So then they decided just to stay in Nairobi. I was born in Runda, kitambo, wakati ilikuwa tu.
Yeah. Aha. Manze, kumbe mlikuwa masonkore manze, when Runda was okay, it still is Runda, but you can
No. There were coffee trees.
Ah, it was a lot of coffee plantation then.
Yes, kabla ikuwe Runda.
So you were living on a coffee farm.
The first people, yes, the first people to buy Runda and build it was
Yeah. Ah, we. You love who?
him.
Yeah.
So he came, walikuja as voluntaries.
Yeah.
Then they decided after getting married, they decided no, to settle down.
To settle.
My father started Italian products, chakula.
Ah, okay.
Yes, chakula.
Yeah.
Mamangu was a housewife, so supported in everything my father did.
Okay.
Yes, she was very supporting.
Yeah.
Then from Runda in 2008, we sold, tukakuja Kitengela, Kisaju area.
Okay. Kisaju, yeah, I know Kisaju.
And Kitengela was the police prisons, a small supermarket Acacia, na matatu stage uko juu, haikuwa hapa.
Yeah. Allah. So hii yote ilikuwa nini?
Ilikuwa tu ng'ombe, yani field, open field.
Ah. Okay.
Then matatu stage ilikuja chini, karudi juu, it changed a lot of times, yes.
It moved. Yeah. Yeah.
Finally, it was built here. We fought against it, but still at the end,
Ikajengwa hapa.
ikajengwa, tukakubali kazi iendelee.
Ehe.
Yes, so my parents came here, opened a non-profit dispensary.
Okay.
They said they wanted to end their lives the way they started it. So they came here as voluntaries in the hospital.
Yeah.
And that is what they finished. So waliwacha mambo ya hoteli, wakaacha mambo mengi, wakakuja wakajenga facility na wakaanza.
Okay.
And then mimi nikaanza kufanya kwa matatu hapa 2016.
So wait, so you went to Kenyan schools?
Yes, 844.
No way.
Yes, mi nilipiga 844.
Which schools?
Nilianza IGSC, nilikuwa Rusinga, nikaenda SGGS, nikaenda Kianda. I was a popcorn.
Ah, you
I was a popcorn, nilikuwa naruka ruka.
all over.
Na mwisho hata kwa SACCO ukiona mara niko Kite, mara niko Rongai.
Yeah.
So mwisho mi ni popcorn hata pande ya SACCO. Yes.
Huwezi mtu akukaa place moja. That means you're a creative. You know, hata sisi creatives hawatakangi kukaa place moja.
No.
Una feeling ya sasa nimekaa hapa ya kutosha, you want to move.
Yes, you try. Yes.
Ah. So then when you started this, reaction ya parents, is this the first thing that you ever did, or before this kuna jobs zingine ulikuwa unafanya?
Nilianza kwa mat nikiwa Runda, but as a foot soldier and hiyo ya squad.
Hey.
Na nimewahi shikwa.
Eh, umewahi?
Yes. Nimewahi shikwa, nilipelekwa ndani, babangu alinikujia, and that is the only day I was really scared of my father. Yes.
Yeah, he was not happy.
He was not. But then pole pole alikuja kuona, why are you doing this? And I even told him I have the documents. I'm not doing it just for the sake.
Yeah.
I'm doing it as a job. I love it. So first my mom came on board and then pole pole akaanza kumwambia just accept it. Because at the end of it all, my mom used to walk around with me.
Okay.
And she saw how people were respecting me. So she actually went and cleared your uchafu chafu that people had on my name.
Ah. Yeah.
She actually went defended my name. So I was always in the matatu industry. I know that I am good.
But why this industry?
You meet a lot of people. You meet a lot of people.
Ah.
Unabeba maskini, unabeba sonko, unabeba middle class, unabeba mtu ako na depression, unabeba mtu amepromotiwa, ako na really happiness, somebody who is faking. You get to meet so many people and you get so many chances to make a difference.
So many people and characters. Yeah. Wow.
More than a doctor, more than a teacher, more, because those you're getting paid. Me working on a matatu, I'm getting paid to work on a matatu.
Yeah.
But for me to talk to you, I'm not getting paid.
Yeah, true. So you have conversations with a lot of your customers.
Yes. Hivyo tu, yes. Na wewe umekuwa aje?
Eh.
If it is a guy, if it is now a young guy, nitaanza kuchokoza na nimekubeba mara kadhaa na sijaiona umeshika dem. Kwani wewe ni nini mbaya na wewe? You see, try it. Lightening them. You see?
Yeah.
Yes. You have that in your hands.
Wow. Yeah.
But a lot of people take this as a very bad job.
Yeah, a dirty job.
Yes, sina choice ingine.
And when I talk about that, it's even just morally, not even really at kimavazi or anything.
Yes. But it is mostly the thing of why do it badly?
Mm. Yeah.
Why do it badly?
So it really hurts you when you see like unaona vile makanga amerusha msee kutoka kwa mat.
Don't do it. Now I was ever pinned such a thing.
What?
I was pinned when I was working in the Escobar family.
Yeah.
Nilienda skuli ya kwanza, nikarudi, nikaambiwa, unaambiwa ushuke tafadhali uende ofisi, unangojewa ofisi. Ngori, hapana, wewe enda tu. So me, I said, fine, you know what, let me just go. I handed over to somebody else. I went and I asked, what's the issue? Ati kuna mama ako na mtoto anasema ulimrusha nje ya gari.
Ah.
Mimi nilimrusha. And I told him I saw that my vehicle stopped at a certain designation, but I was huko nyuma.
Yeah.
Sijui what happened. Mi niliona tu imesimama after some time tukaendelea. Nikauliza what happened, nikaambiwa hakuna.
Yeah.
And I continued. So I said fine, ni nini shida? We lipa fine ya 5,000. Nikamwambia siwezi lipa. Ita huu mama ameumia na mtoto nimlipie hospitali. Nimwone akuje kusema ni huyu msichana.
Ni wewe
Because I asked, mimi ni mama mwenyewe. Why would I throw out somebody who has a kid?
kid, exactly.
Si ningekuwa na option ya kugongea gari na kuambia dereva, hebu simama kwanza, shuka.
Isimame mwambie cheki shuka. That's the same thing I say, like mbona urushe mtu?
Yes, that one of kurushana, even the last one of the student.
Yule kijana yule wake wa medical school.
I wonder 31 people kept quiet in the car.
I say that all the time.
Okay, and then you come and say makanga alirusha mtu nje. Watu 31 walikuwa wapi wakisikiza?
You're as guilty as that makanga. Yeah.
Sawa, driver amefungwa, sijui amefungwa maisha. Yeah, ako pale mbele anaendesha.
Yeah. Ni kweli.
What did he have wrong? Because the car was not hit.
Yeah. Haikusimamishwa.
Iko katikati ya highway.
Yeah. Yeah. Poa.
Iko katikati ya highway.
Yeah.
And then bado, some things you need to look at them on the ground.
I agree. I agree.
And the following day we were here with my blogger and we were talking, we did a content about it also.
Yeah.
Na nikasema haiwezi kuwa
Si tukae na hapa mbele. Hapa ni kama ni kwa barabara, tusongeshe hivi. Eh?
haiwezi kuwa that unafanya kitu kama hiyo.
Yeah. Yeah, karibu.
Eish.
Unaona hii nini yetu inakuanga ni tena hapa tuko tena tuko tour matourist hapa nini?
Mimi ni mzungu na sijaizoea hizi vitu shwari. Aha, yes.
Yeah.
So kuwekewa ngori kama hiyo, think of it, umeshika mwanamke hivi umemrusha nje. Au watu wote ama hata kijana, hata kama ni mtoto wa mwaka, mbona watu 31 wamenyamaza kwa matatu, wanaona kuna mfurugu, hawaongei?
Umeshika kijana manze wa shule. Eh. Alafu manze unapata ati huyu mtu, this person is short of, it's usually such useless money.
No, actually, apparently it was not even the issue of money.
Unapata ni so money.
Ilikuwa alipitishwa stage yake. Alifaa kushuka nyuma, makanga alikuwa huko nyuma akilipisha, akaambiwa nishukishie. So kijana akaona wacha tu nigongee dereva, akistuka hiyo ya ni nini mbaya ku slow down. Sinaonanga kila mtu akisetuka. You see, mentally inaweza kuchocha iseme, ah, na si unasetuka tu unaweka mguu mmoja chini.
Eh. Yeah.
But if you've never done it, that one leg, you put it badly, you fall, you break your leg, what happens?
That, yeah. Or you go under the matatu, you've seen that happen.
Yes. Sawa, dereva ndo huyo amefungwa, makanga ndo huyo amefungwa. Lakini kusema ukweli, hatujui ukweli ya ukweli, kijana mbona hajaongea bado? And it was very fast, that vehicle, that shot was shot.
Yeah, whoever had that, yeah.
The same day, dereva alienda kotini. It was so fast. Why?
Man, but it's so unfortunate.
Na watu 31 wamenyamaza, wanangoja mtu akufe ndo wakuje waongee waseme, lakini kusema ukweli tungeongea.
I think that's what even hurts me even more than anything else, that there are actually people in this car who will not speak, who will not speak for another person.
Yes. Why are you people waiting mchango ikuje ya mazishi ndo uongee useme makanga alifanya makosa ama dereva ama hii?
Eh,
Lakini wakati ulikuwa kwa hiyo basi umekaa umeona makanga ameshika shati mtu, huwezi ongea.
ni ukweli.
Simama uambie ni nini shida, mbao, shika mbao, mwachie.
Eh, eh.
Why are you keeping quiet? You're waiting for something bad to happen for you to talk.
But I think humanity is lost in us.
Ah, iliisha a long time ago.
Like a lot of times you will look at each other and we are all empty.
Yes.
It's just empty, which is really, really sad.
Yes.
Ushaidunda kwa mat?
Yes. Rongai. Watu wa Rongai wako wapi?
Ulieka mguu vibaya.
Dereva wenyu maana alinifunza adabu, nilijishika masikio hivi nikarudi Kitengela nikisema,
Ukajiambia never. Eh.
and he did not know. Alifika mahali karao akamsimamisha akanipigia akiniambia, si ukuje usort karao. Nikamwambia wewe uliniwacha huko Timon.
Umeniangusha, ulianguka pale Timol.
Umeniangusha huko. Na hayo saa hiyo.
Eh.
Akaniambia lakini hujakufa. Unanifuata?
Eh.
Nikamwambia wewe jipange na kamagera yako huko, mimi nakungoja hapa.
Uliumia?
No.
Eh.
No, because I was very fast at letting go.
Okay.
Jam ikafunguliwa, nikaenda kushika hiyo chuma. Unaona vile naonanga makanga na kanga hiyo chuma wanaenda nayo.
Eh, kwanza hata wana swing.
Nilichochwa nayo.
Eh.
Dereva did not see me. So hakupiga hesabu there's somebody who is planning.
Eh.
Ye alipiga hesabu nisifungiwe, akaweka gia na mafuta. So his head was not even that there's somebody coming to shika chuma.
Wala la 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 la.
And with that, baadaye nikaambiwa, Mlami, usiwahi achilia chuma.
Makosa tunafanyanga hiyo mbio, unaacha chuma, unakanyagwa na gari.
Ah.
Because you fall, by the time you stand up, the car has already passed.
First, yeah, over you even.
Yes. And the second time that I was about to fall, ilikuwa hapa Kitengela, masaa ya mbio.
Eh.
And the thing I didn't do, I didn't let go of the chuma. So nilivutwa.
Ah. Ah.
Nilivutwa vizuri, nilivutwa hadi mwisho ya stage. But nilipiga hesabu nikiachilia hii chuma.
Itakuwa noma.
Yes.
So dinga ilikudrag.
Yes, actually people walibaki hapa wakipiga makelele wakijua Mlami ndo hivyo ameenda.
Eh, wakipiga kelele. Ameenda. Oh no.
Yes.
We?
Unasalimiwa huko.
Poa sasa. What is the, apart from vile umesema, you enjoy kupiga tu story, kujua, just getting to know people, the people that you're with, and just getting to know life generally through other people's experiences. Niaje?
Let me tell you the truth.
Ni nini tena unaonanga, ni benefits gani tena unaona, nini na kufurahisha na hii job?
Let me tell you the truth. The only challenge I have in the matatu industry is the passengers.
Yeah.
I had it at the beginning and I still have it now. Kiburi passengers wako nayo ni mbaya sana.
Kiburi.
Yes. Nimekulipa, shida yako ni gani? You don't respect. There's still no respect.
Yeah.
Nikikwambia siwezi kushukisha hapa, still people have that kiburi. Nimekwambia unishukishe, nishukishe. If I cannot, there's no stage. What happens the day that I need to, so, I'm so sorry.
Yeah, siwezi kukushukisha.
Excuse, Azulu, can you just pick up and say I'm in a meeting?
Alulu.
Just pick up and say, text, she's in a meeting. Sorry.
Yeah, you are talking about kiburi ya anakuambia nishukishe kwa hii stage.
Kiburi, yes. Until now, yes. It's still like that. Kijana utasikia ilikuwa nishukishe. Kama hakuna stage, bado nataka kushuka. Unaanza kutusi mtu, unaanza kumsukuma. What is it for?
Yeah, because we've seen passengers attack matatu crew as well.
Yes. Sai mafuta imepanda. Maisha imekuwa really, really hard. I close my job with these classics sometimes. Mi huangalia zikikunywa mafuta, hata hizi manyanga zinakunywa mafuta. Then you still have to sort out the owner, your car needs to be clean. Lazima kuna to expense. And then sasa unapata mwanaume ama mwanamke anaenda kwa nyumba na pesa kidogo, amesumbuliwa na kanjo, amesumbuliwa na karau, na sasa bado anabembeleza mtu ambaye atakuja aanze kumleta makelele, aanze kumleta vita.
Ni ukweli. Yeah.
But if you go to a government office or
Yeah. Poa.
in a specific place and you're told to wait, you will wait.
Niko fiti. Yeah, true. True. Lakini hii mwingine hutaki kuheshimu kazi yake.
Yes, why?
I agree.
Why?
Yeah, true. True.
Saa zingine unapata mtu anagombanisha dereva hadi anaanza kumgonga. Why are you beating somebody who is driving, carrying 33 people on board?
Na yuko kwa steering.
Off board, how many families you're carrying? Off board.
I agree.
For every one person, there's a wife, there's a husband, there are kids, there's a mother, there's a father, there's a sister.
Yeah, true. All these are things you've experienced in your line of work.
Yes. Actually, mimi nikisema ukweli, pande ya karau, pande ya kanjo, kanjo wanasumbuanga, si uongo. But I prefer karau. Karau, I don't, wanasumbuanga, but I know how to deal with them. They're very friendly by the I don't do corruption, but they're very friendly.
Yeah.
But passengers saa zingine inafika mahali they actually try all your buttons to see utanipiga ngumi, utanirusha nje, utafanyaje.
Inachosha hata. Yeah. They try to push you to the limits.
Why? Yes.
Yeah, I get it.
Right now we are having some few young guys who are coming in armed in our matatus. It is not the best. It is under control. We're doing our best. But also we need to look at the reality. The generation also we are in, imeharibika sana. Then a lot of people are going under so much stress. They have a lot of hatred in their hearts.
Yeah.
So if you come with your own kiburi, Unaanza kurushana mangumi ambayo hata haihusu hiyo mbao.
Na huyu mtu unarushuji pia yeye yuko na stress kiasi gani? Mnaenda mnaumizana bure.
Yes. And right now people are so happy to actually die rather than to live. So watakuchokoza zaidi waone how far you will go.
Yeah, I know. You can go, yeah.
Yes, it's not worth it.
Let me ask you, like I see different circles here. I see Super Metro,
Yes.
different matatus. Na Super Metro amekuwa na manoma lately, hata hao pia walirusha mtu kutoka kwa dinga.
Hapa tu ni yes. Sana.
Is there some sort of training? Is there a training that is given to the crew?
Ah, no. I am a very proud conductor. Nimeenda KBS, nimegraduate.
Ah, Allah.
Nimevaa hadi gown. Sawa, nimefanya course. I've never graduated.
Yeah. Kwani there's a course in nini?
KBS, yes, hadi najua kutumia hiyo aka kamashini. Chichi, chichi, chichi.
Eh, ile ilikuwa ya kutoa risiti.
I did it through Flown Initiative.
Yeah.
This is an initiative of women in the matatu industry.
Okay.
And they paid for the course. And actually, I was very happy to wear that gown and graduate something that I never thought there was a course for.
Yeah, because I'm actually surprised that there's actually a cause.
Yes. Kuna course ya kukua makanga, ya kukua conductor.
Ya kukua makanga wa heshima na adabu na uhodari.
Yes. Yes. Yes, and actually you're taught customer service is the first thing.
Ah,
Hufai kurushana mdomo, customer is always right.
right.
Yes, that is the stupidest thing I ever heard. But anyway, yes.
Oh, that's very interesting. I didn't know that.
But we were on that, yes. We have our super metros.
Yeah.
Sacco ya kwanza ukitoka stage ya Kitengela, entrance ni huko juu, ni Super Metro.
Eh.
After Super Metro tuko na Rembo Classic. Rembo ilikuwa moja ikakuja kujigawa, ikakuwa Shuttle na Classic.
Eh.
So Classic ni hizo tumanyanga manyanga.
Ah, ndio classic.
Yes, Classic.
Alafu shuttle ni zile.
Then kuna Enable, kuna Embassava, kuna Shuttle, Rembo Shuttle. So Enable is a product of Super Metro.
Ah.
Classic is a product of Rembo.
Okay.
Yes, wakagawana kila mtu.
Eh.
Then mahali hapa kuna shimo mbili za Seven City na Wamasaa. But gari ni kidogo sana na juu ni kidogo tunachafuanga. Unajua manyanga ni kusumbua.
Eh,
Yes, manyanga ni kusumbua, so tunaingia shimo ya wenyewe tunasumbua pale.
na mataa na mahoni interesting.
Yes, maha, yes.
Munatuhangaishanga kwa barabara kwanza, sisi wamama uko tu hivi.
Lazima ujitambue.
Ah, Rongai na Kitengela una kwa zile za ne hata nimaliza.
Lazima na Embakasi na Umoja sahi tumeibaiba tumanyanga za Umoja zinakuja Kitengela.
Ehe.
So that is it. Hapa nyuma mbele ya stage ni hizo Nissan ya Macha Thika, tuko na Kitengela Thika Express.
Okay.
So unaweza ingia hapa utokelezee Juja, si lazima uconnect town.
Ah, okay. Eh, si lazima tushuke Tawa ati ndio uchukue za nini za Thika Road.
No. So tutatembea pale pia ukitaka.
Eh.
Kuna Namanga, kuna Kajiado, kuna Isinya, kuna Macha, sasa hizo zote. Kuna Nakuru bado, Kitengela Nakuru, Kitengela Molo ziko hapa mbele.
Okay.
And then hapa nyuma nasikia fununu ni sijui ni soko ama affordable housing.
Ah. Eh, kuna kitu nikaa inajengwa hapa.
Now that is something I don't know which one it is.
Okay.
Yes.
Tell me about your folks. Are they still bado wako?
They are still, so vile walikuja through health, wakabadilika baadaye. Sasa wameretire wakirudi through health. So they did a non-profit dispensary for the needy community, 16 kilometers from Kitengela town.
Yeah. Okay.
So it is supported by well-wishers in Italy and donors through Kenyans, through Canada, through anyone who wants to help.
Okay.
Na bado wagonjwa wanalipa minimum fee.
Okay. Eh, minimum fee kutibiwa.
Yes. But kama mtu hana bado anapewa service, anapewa kila kitu. Yes, anawaiviwa.
Na we mwenyewe uko na familia yako?
Mimi niko na kijana.
Ehe.
Niliangalia angalia kidogo nikaona sitaki kukaliwa sana. Hata tu niseme hivyo because I'd really like my own family, husband.
Eh.
I'd really be a good wife.
Yeah.
But we inakujanga na kazi.
Ah, inakwanga we.
Yes.
Eh,
We but niko na kijana.
unaweza kupigwa inaitwa dafrao.
Niko na kijana wa 15 years.
Yeah. Oh, okay.
Yes.
Yeah.
Hata yeye anapenda sana hizi manyanga.
Really?
Actually ilifika mahali ilibidi I I am a very faithful person to my families.
Eh.
I have specific families in each route.
Yeah.
But Kitengela, I had to cheat on my Escobar family because my son ni kama kuna kadem hapo kanapenda hiyo, so at a certain point aliniambia, "Mum, weka tu kwa Shimoli, mi nikae kwa Milisha."
Ah. So sometimes he actually does this with you?
No, I don't encourage it.
Yeah.
I really don't, because what I tell him is, your mother is a conductor. So you should come as an investor. I should already be an investor, okay? But I cannot be a conductor and then we ukuje na ukue conductor.
Pia we ukwe conductor, yeah.
As in, hakuna mahali tunaenda kwa maisha.
Yeah.
Inafaa kuwa nishakukalisha chini, umependa hii kazi sawa, lakini kabla ufikishe 18, your pocket money, anza kuinvest. Ukifanya job, yani you start showing him there's another thing. If you want to be a conductor, be a conductor, but also be an investor.
Yeah.
See a future. Don't come and start zero and you've seen the challenges your mother has hit.
Yeah, it's gone through.
Yeah.
I want you to have something bigger.
Bigger, yes.
Yeah.
Wewe sasa ukuje na boom boom ingine vizuri, si ati mamako alikuwa conductor na wewe bado ni conductor.
Yeah. Wewe pia we bado ni conductor.
Uh-uh. That's a bad image, yes.
Yeah. So,
But he does actually, I'm very against it, but he does. But also I see a lot of young boys are here, wamepiga seti.
yeah, like on holidays and stuff like that.
Kuna maboy bado wamefukuzwa shule na nini. So walikuwa wanakuja hapa wanasema, let us, wacha tupige seti utupe mbao. So you see at the end of that all, huyu kijana hata wairudi shule.
Kweli.
Ashajua utamu ya pesa.
Shika do.
Yes. But also, schools right now are also creating a problem in our generation.
Okay.
They are, I think in my experience with my son, they expect your parents to do a lot. And they danganya your kid, wazazi watafanya, watafanya, lazima wafanye, kwani watakosa aje? It's a bad mental thing.
No, it is. And even for the kids, I think the kids are also going through a lot because you have seen even the overcrowding, especially in public schools, basically, and all of that.
Yes.
When we saw the school that burned down and we lost our girls, unapata mpaka watu wengi wamelala kwa corridor. So mashule zinasindilia na zinasindilia and it makes this child lose interest in school.
Yes.
Na unapata mtoi hata amekuja place kama hii.
Ako hapa anapenda manyanga, then right now it is under, when you're 18, you cannot, you go to a club from 18 and above. When you're under 18 utakuwa wapi?
Yeah. Ni kweli.
Huwezi enda home, wazazi ndo hawa. Then kila saa, you see millennials, they grew up with certain rules and regulations. Gen Zs watakuangalia upige makelele na bado utafungiwa mlango kwa uso.
Hautamwekea rules.
Yani, let me tell you, we have a weird generation, but it's like that.
That is what it is.
So me, there was a boy, he came as a young kid, Muhindi fulani jamani, unajijua uko nje mahali huko, nikianza.
Yeah.
And the mother allowed it because alijua kuna mwanamke ako pale.
Ah.
So she allowed it because she knew it was me. So alikuwa ananipigia ananiuliza, Jamal ako na wewe? Eh, ako hapa ma'am. Sawa. Na ikifika saa fulani, you also need to help these parents because you can lose the kids or you can help them.
True.
That's why I love matatu industry. Because you can help somebody who was going home with depression, anaenda kujinyonga, na wewe umekuja hapa umeambia kijana, we na wewe mbona sijaiona umeshika dem? Kwani hujui kuchokozana na wewe? Mtu atasahau even stress.
Hiyo tayari itamlighten mood.
Yes. Whatever he was going to do, he'll have a second thought to it.
I agree. I agree.
Instead, he will go to hospital, he will be given antidepressants. We are shutting down our body. We don't care about people's problems. You said something, we're no longer being humane.
Yeah.
Why?
Yeah.
We are very fast ya kuchangia mazishi, lakini kuchangia mtu aanze biashara hatuwezi.
Yeah, hatutachanga, ni kweli, ni kweli.
Kwa nini? Me actually, a lot of guys, a lot of bloggers, these young bloggers wakiniona na nini wanakuja, tunaweza shoot na wewe, but siwezi kulipa.
Unamwambia unataka kunilipa ya nini?
Ya nini?
Weenda upate hizo malikes zako, ujijenge nazo.
Kweli.
But as long as me, I'm not going to tell somebody, don't drink, don't do drugs, don't do this, don't do this. You know what gets it?
We've made life very transactional.
Yes. Unajua ni nini na kuingiza kwa shimo. So what I can do is help you get out of it nicely, but not force you out of it. I need to understand you to get you out of it.
Yeah, true. Yeah.
People no longer have that time.
No, we don't have it. We don't have the heart to do that.
And it's bad.
Yeah.
Yes.
Do you ever go back? Like, since wakati mulisettle hapa, have you ever gone back to Italy even to visit relatives or?
Italy. I used to go when I was a kid. The last time I went, my kid was 5 years old.
Okay.
I think in my whole lifetime, and I am 36 years, 36, this year, 36.
36.
I think I've gone maybe maximum 7 times.
Okay.
Because my parents were not people of kwenda ocha kila saa.
Ah.
Then we are not a wealthy, wealthy family. What we have, my parents, what they had, they were very easy at giving.
Oh, okay. Okay.
So not easy giving, but unique giving, yes. My mother did a lot of water projects and stuff.
Ah.
So there was a way of them giving, but not money giving.
Not money giving.
Unahitaji kizima, twende tulime, tufanye kizima.
Yeah.
Yes, I will help you. But kuja uniambie nipe half a million ya kizima, no.
Yeah. Like just bettering someone's life.
Twende nione. No.
Unaifanya tu iwe bora.
No. Because you make it a maintenance.
Yeah, true. True. Sasa ikui ni kusaidia.
Yes, you need water. Let's look for water so that your problem is water, it gets out of the way.
It's yeah.
Yes.
But usikuje kuniomba do.
No. Juu kila saa itabidi ununue maji.
Lakini wacha nikuulize, kuna kuanga na hii mentality na si mentality ya kila mtu, but most ile ya huyu ni mlami ako na do.
But most. Yes.
Do you get that?
Yes, a lot, a lot, a lot, a lot.
Even here. What?
And actually a lot of people think ndo maana huyu anatokea once once. But I think mi nililelewa sahi kama mi nilitoka rodi juu ya my parents and that hospital they have wamezeeka, and I know how hard it is for somebody to carry all of that.
Yeah. Yeah.
But mimi nikisema ukweli, no, we don't have a lot of cash.
Yeah.
We don't. And I think I am very grateful we didn't. Because the kids I grew up with that had a lot of dough, ningekuwa mtu wa maringo. Singekuwa nimeingia kazi ya mat.
Kweli.
Singeingia, because already I had challenges of being white. Mbona we ni makanga na we si daktari, we si lawyer, we si, we si, we si.
Ati we ni makanga.
Yes. Why are you down there? And then already if you have to say that your net worth is this much and then you're being doing that, no. Net worth, that much money, amount of money, no. But I think that when, like recently I lost, the person I lost was my mom.
Oh, pole.
That one, you will see somebody's value the day you bury them. You will understand kama kuna kitu ya maana alifanya kwa maisha yake ama kuna kitu ya ujinga alifanya kwa maisha yake.
That's when you will see it.
And me, I have to say I'm very proud. Niliingia hii kazi 10 years ago na hakukuwa na madem. I took a risk and there's so many chicks right now working in this matatu industry.
Yeah, I've met a few and
Yes, that were not there and now are there. And I am very proud of it.
that's impressive. Yeah.
Yes, juu huyu angekuwa ameenda amekalisha pale kwa wazazi wake ama nini ama
Ameenda amepata watoi,
yes. But saa hii yeye ako pale anapiga mboka na heshima.
ana hustle.
One thing I said in my first interview, you can do whatever work you do as long as you respect yourself. People out here still say huyu dem amepitishwa na watu wengi, ametembelewa na watu wengi na nini na nini.
Yeah.
Mtu anafaa kuthink twice before aongee.
Kweli.
Mi hii stage hata ukisimama hapa useme watu waweke mikono juu, how many people have
Wale wamepitia mlami
Mlami aweke mikono juu. Hey, I'd love to see that. I'd love to see that.
hata mmoja kuna.
Yes.
I'd love to see that. And actually,
Ah, lakini Mlami hakuna tu mse tu umechekita hapa kwa stage ukasema huyu si mbaya.
kuna wenye mi huangalia, mi utamani, but then being part of stage najua tabia zao na vile mi hufichia na fichanga. By the way, you men give me a hard time, wacha tu niseme ukweli. Unafanyanga mi hufichia vitu zenyu, unafanyanga ni kweli
Wacha. Kuna vitu za maajabu wanafanya hapa nje.
nini nini nini. Then let me tell you one thing I do every year, I appreciate my police.
Ah.
Traffic police wanajua mwisho ya mwaka wanagongewa na keki ya Mlami.
Wacha.
Yes.
Unaopelekenga keki.
Keki, homemade cake, I take it to them. Hivyo.
That's nice.
People ask me, why do you do it? And vile wanasumbua, ni sawa, but it's their job.
Ya kweli.
Hata mimi ukinipata hospitali na unipate kwa matatu, two different people. Kwa hospitali lazima ukuwe na heshima na uongee.
Ya. Na huyo karau pia yuko tu na changamoto zake.
Yes.
Yeah.
Ameambiwa wewe lazima, na mtu akifanya kitu wewe usipofanya utafutwa kazi wewe.
So inabidi.
So inabidi ufuate masharti everywhere.
Kweli. So you love to cook? But Italians love to cook.
Hey, I love to cook right now.
Yeah.
Another side hustle nimeanza kufanya, nimeanza kupikia watu wa stage chini ya maji. Crew yangu, they support me.
Ah, nice.
And yes, let us see where that takes us.
Unawapikia nini?
Sana sana mchele, mchele nyama, chipo nyama, minced with a lot of weird veggies that I know they do not eat. Like courgettes, eggplants, sipikangi na nyanya.
Yes. Oh, pikangi na nyanya.
I don't eat nyanya.
Tell me why I love to cook. Nipatie tu tidbits kidogo tu.
I don't do nyanya at all. I don't like nyanya. Funny enough, and I'm Italian.
That's interesting because your pizzas, what?
And then watu wanakulanga wananiambia, "Mlami, ukweli hujaweka nyanya vile iko na stew, iko na sauce, iko na wewe usijali, wewe kula."
We kula.
Yes.
Ni chakula gani za huku una enjoy? Sembe, ugali?
Sembe I love. I've never learned how to cook because sembe ya wa Italian, it is cooked 45 minutes
Ah, oh.
and it is soft.
What flour do you use? Semolina or what?
Semolina, yes.
Okay.
One thing that I love is sembe. I don't cook it. There's only one thing, mapenzi ni mbaya. Nilirudi jikoni nijifunze kupika sembe juu ya mwanaume. Nilijishika masikio.
Alikuwa ni Mluya?
Hapana, another tribe. That love.
Lakini sikuwe Mkisii. Okay, Wakisii tunawapenda.
Ah, ah, si Mkenya, si Mkenya, si Mkenya, yes, si Mkenya, si Mkenya.
Oh, si Mkenya.
But ah, no, mapenzi ilifanya, no, never again, yes.
Unasema character development.
Sembe na nyama, I love nyama choma, yes.
Oh, sembe na nyama. Oh, nice. Okay. And you live mahali kwa job, tuseme kama unafanya stage yako ni side za Rongai, unaishi side za Rongai.
I did that once.
Yeah.
Kuna wakati nilitoka Kitei, nilihama nikaenda kuishi Rongai. But I think it depends with the person you're working with. Juu ilifika mahali hata Rongai wakaniambia, "Mlami, hakuna haja ya hii yote. Wacha mtu mmoja kuteremshie gari tao, we umpate tao." You see, it depends.
Ah.
Kwa manyanga sana sana ni wawili watatu makanga.
Ndio.
So you can sort it out. Kitengela, I've always been in Kitengela, Kisaju area, then I moved to Kitengela town. So when I work ni boda ama tuktuk ama natembea.
Okay. It makes it much easier for nini.
Yes. Even in the morning unaweza pata kama nabeba 6, unaweza tembea kama hujachelewa.
Na majirani wamekuzoea na
And also it depends, yes. Also watu wananiambia, "Na wewe kwani huogopi kuibiwa and everything?"
Yeah.
Risks are everywhere. Even in Italy you will be robbed at gunpoint.
I agree.
Even in Karen and even in Githurai.
Yeah, true.
So it's just you, kama wewe unapenda kuvaa hizo mavitu zote, uende uonyeshane vile wewe unamwagika pesa kila mahali. See, it is also you calling problems.
It's true.
Yeah, so
Yeah. And sometimes when you're afraid of these things, they make you not live your life to the full potential.
yes.
Mzuri sana. Niko mzima. Eh? Asanti. Aya.
Naona wewe ni celeb, nimewaletea celeb. Kitengela watu kila utakuwa unaniletea pesa sasa.
Niaje? Asanti. Si ndio?
Eh, salamu ni do.
Okay, sawa, nakam.
Eh. I think you should ask for governor.
Wow.
You would be given very fast. Hata uruke tu MCA uende tu huko.
Unakaa nitapata.
Eh? Oh, that's amazing. Thank you so much.
Yes, I really love matatu culture. You meet a lot and you can do a lot of different things.
Yani I am, this is,
You can make a positive, you can make a negative.
yeah, negative.
Yes. One thing mi huchukia ni mtu ambayo nikiona makanga ako nje ya mlango anavuta fegi. Mtu ataniambia, "Mlami, hata wewe ulikuwa unavuta fegi." Heshimu watu wengine.
Watu wengine ya
Not everyone uses this thing.
ya
Yes. Na hiyo bado ni ofisi yako, lazima unaiheshimu.
uiheshimu ya sitaingia kwa ofisi yangu na sigara.
Yes. Vile unajibeba umeibeba. Yes. Yes.
What do you do for fun?
For fun.
Ni nini? Yeah, like tu weekend ndio hiyo ama uko off, what do you do? Do you go out?
No. Well, I love to tembea.
Do yeah.
If I can, naweza zunguka Kenya yote. But otherwise sana sana kama siko kazi bado utanipata tu kwa manyanga.
Ehe.
Nimekaa mbele. Sasa if you want to know if I'm at work or if I'm not at work niyo. Kama nimekaa mbele utajua Mlami hayuko kazi, amekuja kutulia.
Oh, so utaenda tu uenda mrudi eh.
Lakini ukiniona, yes. Yes, nikiona kuna upuzi nafanyiwa naanza kuambia dereva, na ujue ni hizi upuzi ambayo tunakatazanga pale NTSA. Actually saa hii tumejigawa vizuri, kuna maambassador kila route, kila county iko na ambassador that kitu ikifanyika ufala, ambassador kwanza anaitwa mezani, anaulizwa huu dereva alifanya hii ujinga ukiwa wapi?
Aha.
Why?
Yeah.
So me even nikiwa off na unafanya ujinga, nitakwambia hiyo ujinga unafanya, by the way, unatuharibia, by the way, acha nikwambie, yes.
Eh, inatuharibia job hata sisi.
So kama niko hapa, naomba tu usifanye, na ukiendelea ujue uko mbele utapatana karao na kungoja kama ameinua mkono.
Eh, kabisa.
Juu this year we have decided that usipotusikia madereva na makanga na macrew, ni rahisi. Evidence inatumwa tu station ya mbele, karao na kungoja tu pale vizuri, dereva, hebu shuka hapa kidogo, unashikwa unawekwa ndani.
Eh, unawekwa ndani.
Period. Mambo ya ku we are spoiling our culture.
Yeah.
Too many deaths in this matatu culture.
Very true, very true.
Kwa nini tunaua vijana wadogo sana na bado wako na mandoto ya kukuwa investor?
Ni ukweli na wako na mafamilia, loved ones.
Ndio maana unawaona kwa hizi magari wakidandia, wakipiga, wakisema tupigie manyoka. Those are our future investors. But sasa tukiwaua kwa hizi magari, ni nani atakuja kuzinunua?
Yeah. Yeah, ni kweli.
Na sisi ni wafanyikazi wa hii culture. We will not actually invest.
True, true.
Few of us will invest in this. We will wait for somebody else to invest. So tufikirie kesho.
Hey, that's very deep.
You.
Yeah.
It is like acting your field really. If you do it badly, somebody out there you're influencing, if that person can do it like that, kama yeye amemanage na amefaulu akifanya hivyo, mbona mimi nisifanye hivyo?
Eh, mbona mi nisifanye? So we are just setting bad examples to, yeah,
Yes, you're setting just unatoa tu, unafyeka nyasi ndo sasa mtu akuja ajilimie.
ni kweli.
So ukifyeka vibaya, yeye atakuja alime vibaya. Ni wewe kufyeka vizuri na kumwonyesha ukilima vibaya, you'll mess it for yourself.
Eh, you'll mess it for yourself.
Yes, but ukilima vizuri, hata ukirudi nyuma, ushatengeneza maisha yako vizuri.
Eh, umetengeneza foundation yako.
Yes. Makanga akiwa na my reputation, hata sahii niseme nirudi kazi ya mat, najua sitawahi kosa kuitwa juu. Gari ikiwa 150, mi nitakwambia chini. Madam, gari ni 150. Umeambiwa 80, ujue mi nitakukatisha 150.
Eh,
Hivyo tu. Because right now you don't know the pocket of somebody. Utamdanganya aingie ndani, umharibu hesabu, kesho atembee. Umemsaidia aje?
umemsaidiaje? Badala uniambie tu ukweli, mat ni so.
Yes.
Wewe unataka kuniambia mat ni 17, ikiingia ati mat ni so.
Haina shida, nikilipwa nitakuja nidandie hiyo gari yako ya 100. Hivyo, but usidanganye mtu.
Wow.
Hivyo tu. The same way hutamdanganya, ukirudi, huu mtu will be the first person to kimbilia akisema, ai, huyu mama amewahi nibeba, hajai nidanganya.
Kweli.
Wacha ye, ni pesa ngapi? Ai, leo tunabeba na 200 yake. Ni sawa. Nitalipa hiyo 200.
E, kama ni wewe umeniambia na kuaminia.
Yes, hutaniambia ni 300 baadaye.
Ya kweli.
That is one thing I always tell people. Ambia mtu bei chini. Usiseme hafiki bei, mwambie chini. You never know this person his pocket.
What they are going through.
Yes, anaweza kuwa amevaa pesa mingi sana lakini nyumbani huwezi jua situation ya huko.
Ile anapitia.
Yes.
That is so kind of you. Manze, yani it's rare.
I think watu walilelewa vibaya, vitofauti, si vibaya, vitofauti.
Vitofauti. Makangas like you or matatu crew like you actually exist, but ni wachache sana. So it feels so good wakati unapozungumza hivi, kuna makanga labda unyanyasa watu wataangalia hivi aseme, "Why can't I be like this madam?"
Hapana, especially mi nikisemanga ukweli, okay, hatufai kubeba excess. Ikuwe 14 sita wanafaa kuwa 14, ikuwe 33 sita inafaa kuwa 33. At the end of it all, unajua tu wewe kama makanga vile hiyo hesabu itaingiana. So mtu akikuja kama unabeba 100 in 33 people, mtu mmoja tu amekuja amekwambia, "Aki tafadhali naomba tu niko tu na 80," na unakataa umebeba, we afadhali tu we jua vile utafanya.
Manze, alafu unakataa, uko radhi kumshukisha sijui wapi. Yeah.
Sawa. Pia kuna watu wengine wanasema ukiwa na hiyo roho inakulamba vibaya, juu watu wanakuzoea, wanakuzoea, wacha tu tungoje hiyo gari.
Wana take advantage.
Yes, kuna hizo mabinadamu. So it reached a point even me I started saying, kama huna hiyo pesa naomba tu uache niende nikam sasa, juu sahi ni masaa ya rush, siwezi kubeba na 80 niwache 120 chini, na siwezi beba excess juu sahi ni masaa ya rush. Makarao actually sahi ndo wanangoja ubebe excess, so sahi yes, we ngoja ama ungoje tu niende nikam vipolite, juu leo sina ya kuagizia.
Matatu ya 80 itakaa mtu ingoje. Ajizia.
Ama maybe waambie tu dereva, kama atakubali sawa, kama atakata hiyo siku itabidi hata yeye akubali tu, imeenda hivyo. 'Cause not every day is a good day, as we say.
It's true, yeah. So you've said you love traveling. Like if you had the chance, you'd go to everywhere, everywhere in this country. Which are those places where uenda manze na kubamba tu unafurahia? Which are the Ah, you've been to some.
Samburu. Mi every time nilikuwa nafunga shule, nilikuwa naenda August holiday, nilikuwa naenda to the church Maralal. Si Samburu hapa mahali watu wanaenda jioni, huko ushago village.
Ndani interior.
Yes, enda upige church work, volunteer.
Yeah.
Mi nililelewa hivyo. Kama huna kitu ya kufanya, give back to the community na usitangazie. Kitambo ilikuwa hivyo, unaenda children's home utangazie. Siku hizi kila mtu lazima ajitangazie.
Anataka kuonyesha vile nimesaidia, nimefanya, nimepeana.
Yes, it should not be like that. No.
Yeah. Where would you like to visit?
I try.
Which is this place you look at?
I love cold places. Mi ni mtu wa baridi.
Ah, cold places.
Napendanga Mombasa, lakini Mombasa sasa mi huteseka juu mi hutembea sana sana usiku.
Joto.
Na nikitembea Mombasa sasa naenda sana sana stage.
Ah. Ah, aya.
So mi nikienda coast bado naendanga pale pale stage.
Hata ukiwa holiday.
Nione manisa vile zimeinuka hivi, yes.
Zinakuwaga zimeinuka.
Niende mahali popote kuna matatu na kuna manyanga.
Yeah. Uone tu culture yao.
Yes. So if it is for me to be away from this, it is now north.
Yeah.
Yes, north Lake Turkana, pande ya Samburu, Turkana, Pokot, huko mahali hakuna network.
Okay. Hizo ndio.
Yes.
Mali hakuna network.
You actually reset yourself.
Yeah, true. Thank you so much, Mlami.
Karibu sana.
Nimeenjoy sana.
I think hata sijui kama Shimoli imefika ama haijafika, naomba ikuwe imefika.
Tutatembea tutaenda mpaka huko tucheki kama imefika.
I think iko karibu kufika.
Imefika. Wanapiga. So ikikaa tuta nini?
Yeah.
Alafu tuende tukasosu. Unapenda kunywa nini?
Juu.
Ah, Waitaliano wanapenda wine na wewe. What do you mean?
Ah, niliokoka.
Chuo? Uliokoka?
Nilijua Yesu ni Bwana na Bwana ni Yesu na hizo. But kama kuna ka cocktail ama kitu kama I will see.
Kama hiyo ka cocktail, we'll have one.
Yes. Wacha tuone kama inafika, wacha nipigie simu moja mbili. Yes.
Sawa sawa, tutangoja.
All right.
Haina noma. Thank you so much manze. Nimefurahia. Je, mmefurahia? Mlami, umesema we ni mtu nakula kila kitu, Muitaliano anakula pork.
Smart. Kila kitu, yes.
Nimekuleta hapa Pork City ufurahie.
Aha. Ndio hivyo.
Na umesema sembe tena ni your favorite.
Yes. Hey.
Bon appetit.
Bon appetit. Yes. So umesema wewe si mgeni wa Kitengela, wewe umewahi kuja huku?
Mi ni mwenyeji hapa kabisa.
Wewe ni mwenyeji, nice.
So hii ni pork dry.
So huku ndo
Hii ni wet fry. Hapa kuna kachumbari, mboga za kienyeji na sukuma wiki pia.
Nisaidie na chumvi.
Hatutaki kuongea sana juu food ishafika guys, yeah? So mara ya mwisho nakwambia asante sana. Nimefurahi sana kuspend time na wewe.
Asante na mimi nimeshukuru. Yes.
Game juu manze.
Asante, asante sana. The new adventures coming 2026 and hopefully hata bado na wewe tutapiga content tuendelee.
Amina.
Kuna mambo zingine mpya. Watu watastuka sana, it will sting like a bee, but the sweeter the sting, the better, the sweeter the honey.
Yeah, the honey.
Yes. Sawa, karibuni sasa tukule.
Asante. Asante. Wacha tule sasa. Asanteni guys. This has been amazing. Nimekuwa wenyu Jacquey Nyaminde na
Mlami Wamasaababy.